Yetu. Tutafakari ni jinsi gani anatupenda na upendo wake usio na kikomo, anatuepusha na hatari zote, tena ndiye kimbilio letu nyakati za shida. Hakika tutaliimba jina lake, pia tutalisifu maishani mwetu. Anatuepusha na hatari zote, tena ndiye kimbilio letu nyakati za shida. Hakika tutaliimba jina lake, pia tutalisifu maishani mwetu.
Japo tunamkosea Mungu wetu kwa kutozitii amri zake, bali amekuwa ni mwema kwetu,
pia ni mwingi wa huruma. Tazameni matendo makuu ya Mungu wetu anayoyatenda katika maisha yetu. Tutafakari ni jinsi gani anatupenda na upendo wake usio na kikomo, anatuepusha na hatari zote, tena ndiye kimbilio letu nyakati za shida. Hakika tutaliimba jina lake, pia tutalisifu maishani mwetu. Anatuepusha na hatari zote, tena ndiye kimbilio letu nyakati za shida. Hakika tutaliimba jina lake, pia tutalisifu maishani mwetu.
Matendo yake yanatupa tafakari kubwa, anadhihirisha kwamba yeye ndiye mkuu sana. Tumwabudu yeye, tumkiri yeye, kwa kuwa ametutendea mambo makuu.
Tazameni matendo makuu ya Mungu wetu anayoyatenda katika maisha yetu. Tutafakari ni jinsi gani anatupenda na upendo wake usio na kikomo, anatuepusha na hatari zote, tena ndiye kimbilio letu nyakati za shida. Hakika tutaliimba jina lake, pia tutalisifu maishani mwetu. Anatuepusha na hatari zote, tena ndiye kimbilio letu nyakati za shida. Hakika tutaliimba jina lake, pia tutalisifu maishani